Kifungua kinywa kwa mgonjwa wa kisukari ni mtihani mkubwa sana. Wakati sharti ya kuepuka matumizi ya sukari kwenye chai likiwa linawakabili wagonjwa wengi wa kisukari, wengi wanabaki wanatahamaki kwamba ni chakula gani ambacho wanaweza kutumia kwenye kifungua kinywa. Japo baadhi huwa wanajiongeza na kusema kwamba ngoja nitumie chai ya maziwa na sitoweka sukari, na baadhi wanaamua kutumia habari za nyama, kwa mfano wanatumia supu ya kuku, wengine wanatumia supu ya kongoro, wengine wanatumia supu ya nyama tu kiufupi. Wanachoshinda kutambua kwenye mbadala au kwenye vyakula hivi ambavyo wao wanavitumia, ambapo kijaribu kuangalia kiufupi ni kwamba yamkini inaweza visiweze kupandisha sukari, lakini vivyo vingi hivi hizi nyama na maziwa kwa kuwa vimesheheni mafuta ambayo yanaganda ambayo tunaita ni saturated fat, ni huwa yanafifiza au yanaharibu mfumo ambao unaratibu sukari kwa kufifiza utendaji bora wa kichocheo cha insulin. Na hii mwisho wa siku huwa inapelekea nini? Mwisho wa siku huwa inapelekea kwamba unapojitokea kwamba umekula chakula chochote ambacho kina sukari, sukari nyingi huendelea kubaki kwenye damu na chache huingia kwenye seli na kuunguzwa. Hivyo matokeo ya sukari huwa inapanda sana, kwa kuwa tu ile nyama uliyokula na ile maziwa uliyokunywa ndio yameweza kuharibu ama kufifiza utendaji bora wa insulin. Sasa swali ni kwamba ni chakula kipi anaweza kukitumia kwenye kifungua kinywa na kikawa salama kwake mgonjwa huu wa kisukari? Niko hapa kufahamisha vyakula kuu saba ambavyo unaweza ukavitumia kwenye kifungua kinywa na ambavyo ni salama sana kwako wewe mgonjwa wa kisukari. Kujifunza vyakula hivi saba ambavyo ni bora na salama kwako wewe mgonjwa wa kisukari, yatazame video hii mwanzo mpaka mwisho. Ni Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Bila kupoteza muda, tuanze kama ifuatavyo. Wakati vyakula vingi ambavyo wanavitumia kwenye kifungua kinywa kama matumizi ya nyama na maziwa vikiwa vinaonekana kuwa vina changamoto kwa sababu ya kiwango kingi cha mafuta ambayo yanaganda, kuna vyakula saba ambavyo unaweza kuvitumia wewe mgonjwa kisukari kama kifungua kinywa. Na vyakula hivyo, namba moja kabisa ni kufahamishe ni matunda. Namba mbili ni matunda ikiwa yameambatana pamoja na mboga mboga. Namba tatu ni jamii ya kunde. Namba nne ni jamii ya kunde ikiwa imeambatana na mboga mboga. Namba tano ni jamii ya kunde ikiwa imeambatana na jamii ya mizizi. Namba sita ni jamii ya kunde ikiwa imeambatana na nafaka, na mwisho kabisa ambayo ni namba saba ni jamii ya mizizi ikiwa iko pamoja na chai. Naomba nikuelezee vizuri namna kuvitumia vyakula hivi kwenye kifungua kinywa chako. Nisikilize kwa makini. Tukianza na chakula ambacho ni namba moja ambacho ni matunda. Matunda kama papaya, maembe, ndizi mbivu, chungwa, peasi, apple, mapera, blueberries na matunda mengine ambayo tayari kwenye video nishawahi kuyaleta, matunda salama kwa mgonjwa kisukari, ambayo link yake nitakuwekea kwenye kipengele cha comment. Matunda haya unaweza kuyafanya kuwa sehemu ya kifungua kinywa chako pasipo kutumia ile chai ambayo unajua kabisa haina sukari, haina sukari na wewe huipendi. Matunda haya ni salama kwako wewe mgonjwa kisukari. Ifahamike tu kwamba haya matunda ambayo ni matamu na pama na sukari yanamfaa yule mtu ambaye anatumia utaratibu wa vyakula vingi vya wanga na mafuta kidogo. Kwa tafasiri nyingine, ulaji wa vyakula ambao unahusisha ulaji wa vyakula vya mmea tu peke yake bila kuhusisha vyakula vitokanavyo na wanyama. Tunaita kwamba ni plant based diet. Hawa matunda haya ni salama kwao. Kwa wewe ambao unatumia ulaji ambao tulikuwa ni ketogenic diet, ambao ulaji wa vyakula vya mafuta kwa wingi ukiwa umeondoa wanga, basi matunda haya sio salama kwako, achana nayo, endelea na utaratibu wako wa kula nyama hizo, usubirie matokeo yanayokuja kukabili mbele ya safari. Lakini kwa wale ambao wanakula vyakula kama vegetarian, vegan ama plant based kwa ujumla, matunda haya yanafaa kuwa sehemu ya kifungua kinywa chako. Namba mbili, chakula ambacho nimetaja ni matunda yakiwa yameambatana pamoja na mboga mboga ambazo mara nyingi huwa hazipikwi. Kwa mfano, unakuwa umechukua matunda yako, lakini mboga ambazo nazizungumzia hapa ni kama tango. Tango sio tunda ila bali ni mboga. Kuna karoti lipo kwenye kundi la mboga mboga. Kwa kuna mtu mwingine anataka akaamua kwa mfano kama ni asubuhi, akachukua kwa mfano kama ni tango na karoti zake mbili na matunda kama ndizi mbivu ama na embe ama ni peasi, akala ile asubuhi. Hii pia ni salama pia kwa mgonjwa wa kisukari. Hiki ni chakula cha aina ya pili ambacho unaweza kukitumia. Lakini cha tatu ambacho nimezungumza ni habari za jamii ya kunde kama maharage, mbaazi, njegere, kunde, choroko, dengu.
Kundi hili unaweza ukalitumia. Kuna ambao kwa mfano ile asubuhi wanaamua kutumia supu ya maharage ama supu ya njegere ama anaweza kutumia choroko ambazo zimepikwa, akachukua tu za kutosha na kala kashiba vizuri na kaendelea na mambo yake mengine. Kwa hiyo kundi hili la jamii ya kunde ni salama na nzuri kwa mgonjwa wa kisukari, hususan anapokuwa ametumia kama kwenye kifungua kinywa. Hili lilikuwa ni kundi la tatu. Kundi la nne ambalo nimezungumza hapa ni jamii ya kunde ikiwa imeambatana pamoja na mboga mboga. Kwenye kundi la mboga mboga hapa inaweza kuhusisha masuala ya mboga za majani, inaweza ikawa masuala ya biringanya, nyanya chungu, vyote hivi vinakuwa sehemu ya kundi la mboga mboga. Kwa hiyo yamkini unaweza kaamua ukapika maharage alafu ukakatiemo vitu kama biringanya ama nyanya chungu ama mboga majani yoyote, ikiwa ni pamoja na vitu kama hoho, karoti na vitunguu. Hii chakula kinaweza kutumia kama breakfast au kama kifungua kinywa kwa upande wa asubuhi kwa mgonjwa wa kisukari. Kundi la tano au chakula cha tano ambacho nimekitaja ni habari za jamii ya kunde, ikiwa ni pamoja na jamii ya mizizi. Kwa wengine kwenye jamii ya mizizi hapa nazungumza habari za viazi mviringo, viazi vitamu, magimbi, mihogo, na kwenye kundi hili huwa naambatanisha na ndizi za kupika. Ambapo sasa unaweza ukaamua ukachukua maharage ukatengeneza kama futari hivi, ukachukua maharage pamoja na ndizi ukakatakatia vitu kama hoho, carrot na nini, vikaiva vizuri na ukavitumia kama kifungua kinywa. Ukumbuke tu kwenye mapishi hapa mafuta kwako mgonjwa kisukari hayaruhusiwi. Kwa hiyo huruhusiwi kutumia mafuta kwenye mapishi ya vyakula hivi. Kwa hiyo na maharage haya pia unaweza ukachanganya na viazi mviringo ukatumia. Mwingine anaweza akapika tu maharage akijitegemea, akapika na viazi ambavyo akachemsha viazi pia, kwa kala vyote kwa pamoja. Kama maana viazi pamoja na supu ya maharage ama njegere ama kunde. Hiyo ni namna ambayo unaweza kuvitumia. Mwingine anaweza kutengeneza futari ya mihogo, inaweza kuwa ni futari ya magimbi ambayo unakuwa umechukua magimbi umechanganya pamoja na maharage. Hiyo ilikuwa ni kundi ambalo nimetaja, ambalo niseme kwamba ni kundi la tano, jamii ya kunde pamoja na jamii ya mizizi. Kuna jamii ya kunde pamoja na nafaka. Nafaka hususan hapa ni kama mahindi, wengine wao wanachanganya na mtama, wengine wanachanganya na mchele wa brown. Kuna chakula ambacho kinaitwa kwamba ni makande, ambayo unakuwa umechukua mahindi umechanganya pamoja na maharage. Yale makande inaweza kutumia kama kifungua kinywa, hususan kama mahindi hayajakobolewa, ichanganya na maharage unaweza kutumia kama kifungua kinywa, bado inakuwa ni nzuri sana kwako. Hili ni kundi la chakula ambayo pia nilikuwa nakwambia unaweza kutumia kama kifungua kinywa. Kundi lingine ambalo nilikuwa nimelitaja hapa ni jamii ya mizizi pamoja na chai. Jamii ya mizizi ambayo nimeshataja hapo, nazungumza habari za mihogo, viazi, magimbi, ambapo kwenye kundi hili nimesema kwamba unaweza kuweka pia na ndizi. Kundi hili unaweza kutumia ikiwa ni pamoja na chai, na chai ambayo unashauri hapa sio chai ya maziwa, kwa sababu tayari ushajua maziwa yana mafuta ya ambayo yanaganda, ambayo tunaita kwamba ni saturated fat. Kwa tafasiri hiyo, chai ambayo inaweza ikatumika inaweza ikawa ni chai ya michai chai, inaweza ikawa ni chai ya tangawizi, inaweza ikawa ni chai ya mdalasini karafuu, inaweza ikawa ni chai ya majani ya limao, wengine wanatumia mpaka ya majani ya mparachichi, bado majani hayo yanaweza kutumia kama mbadala. Ukumbuke kwamba kwenye chai hii sukari ya madukani ni hairuhusiwi, sio nzuri sana kwa wewe mgonjwa wa kisukari. Baadhi wao wanapenda kutumia asali, nadhani nitakuja kuzungumza kwenye video nyingine, lakini asali nadhani inawezekana kwa unafuu fulani ukilinganisha na sukari ya madukani, japo kwa yule ambaye sukari bado inasumbua, haijakaa vizuri, bado inarukaruka, sio vizuri sana hata kutumia asali mbichi, bado pia inaweza siwe salama sana kwako. Kwa hiyo ukiamua kutumia chai utaitumia bila sukari au asali. Asali inaweza kutumia kwa wale ambao sukari zao zimekaa vizuri. Hivi ndio vyakula ambavyo nilihitaji kukufahamisha wewe mgonjwa wa kisukari, ambavyo vinaweza ikatumika kwenye kifungua kinywa. Vyakula hivi ni salama na haviwezi kukuletea shida. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Tutaonana kwenye kipindi kingine kijacho. Kwa heri.